Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Mheshimiwa Katibu Mkuu, wakuu wa majimbo, wachungaji, askofu mstaafu na washirika na wainjilisti wote. Hii ni siku kubwa katika dayosisi yetu, hasa tunapofikia kilele cha juma hili ambalo nimeliona ni kama juma la uinjilisti, juma la uinjilisti hasa kwa kupata nafasi ya kukaa na wainjilisti wote wa dayosisi nzima, wainjilisti wote, wainjilisti 211 jumla. Wainjilisti ni jeshi kubwa katika dayosisi yetu, nalofanya kazi kubwa sana katika mitaa yetu mingi ya dayosisi hii. Tunapenda kumshukuru Mungu sana kwa kazi kubwa wanayoifanya, na hivyo tumekuwa na semina ya pekee sana nao, na tunawashukuru wale wawezeshaji. Wao walikuwa na wakati mzuri wa kukumbushana. Wainjilisti wameshakaa vyuoni, wameshasoma, lakini kuna mambo mengi ya kukumbushana kama tunavyokaa na wachungaji kila mara. Kwa hiyo tumekuwa na wakati mzuri wa kukumbushana, na hivyo tunatumaini kwamba tutakuwa na wakati huu wa kukumbushana kila mara kila mara, ili tusikae sana kwa miaka mingi bila kukaa na wainjilisti ambao wao wanaweza kuwafikia watu wa dayosisi hii kwa ukaribu sana. Tunapenda kupongeza kipekee kwamba katika kuwepo kwao pale Sekomu wameziona kazi za dayosisi katika chuo kile ambacho sasa ulimi wangu unashindwa kukataa kutangaza. Napenda kutangaza tu kwamba mwaka huu chuo kitapata wanafunzi. Mwaka huu tutaanza kudahili wanafunzi, kwa sababu tumeshafikia hatua nyingi sana, na chuo kitaanza kwa mtindo tofauti, sio kama chuo kikuu, lakini kama chuo cha kati wanaita koteti. Tuliwaomba wale wenzetu wana, lakini tukawaomba sana tusipoteze kumbukumbu yetu ile na historia. Kwa hiyo wakakubalia tutumie ingalau Koloa. Kwa hiyo Koloa itaonekana katika jina jipya la chuo, itaitwa Koteti, Koloa Technical Training Institute. Na hili limeshapita katika hatua nyingi za serikali, na tumeambiwa katika ule ukaguzi wa mwisho uliofanyika juzi, kwa kweli tumefikia hatua nzuri, na hivyo tunatazamia kupewa ile namba ili tuanze kutangaza kupata wanafunzi. Lakini nichukue nafasi hii kuwaomba na wainjilisti mnaorudi huko sharikani, mkatangaze juu ya chuo kile, ili watoto ambao wako huko wanatamani kujiunga na kozi ya famasi, famasia, wale watu wa madawa wale waanze kujiweka tayari, ili fomu zitakapotumwa tu wajaze na kuleta mara moja, ili tuweze kuwapokea katika chuo chetu kile. Tuombee sisi washarika wote wa dayosisi hii, tuombee kazi ile inayoendelea. Lakini niwakumbushe pia wainjilisti na sisi sote kuendelea kuchangia deni la dayosisi. Hivyo ni matumaini yangu kwamba kupitia ninyi wainjilisti mtaendelea kuhamasisha washarika katika maeneo yenu, ili kila wiki wawe wamechangia kitu, maana madeni yale hayasubiri. Na ukiangalia muda umeshakwenda. Tumesema tutakusanya kipindi hiki milioni 1 na milioni 200 mpaka mwezi wa 10. Kwa hiyo usisubiri sana pale mwishoni, anza kuchangia kuanzia wakati huu ili tuweze kukusanya fedha zile na basi kumaliza deni letu linalotukabili katika dayosisi. Tumerithi deni kubwa, lakini matumaini yetu kwamba tutalimaliza. Ndugu zangu, nichukue nafasi hii kuendelea kuwashukuru kipekee kwa maombi yenu, kwamba mmeendelea kutuombea tangu tulipokuwa tumelazwa kwa muda ule wa siku 63 pale Arusha, mke wangu alipokuwa hospitalini. Mmeendelea kutuombea sana, na sasa tumeruhusiwa, tumerudi, Na mama yuko nyumbani anaendelea vizuri, endeleeni kutuombea. Lakini tumeendelea na majukumu ya kazi. Kwa hivyo nilete salamu za pekee sana kutoka vikao vya kanisa. Tumekuwa na mkutano wa halmashauri kuu ya kanisa kule Arusha, ambao tulikuwa na maamuzi mengi makubwa, mengine magumu, lakini tumefanya maamuzi ili kuendelea kuliweka kanisa. Lakini nilete salamu za pekee kutoka Dayosisi ya Konde. Jumapili iliyopita tulikuwa pale Mbeya, Dayosisi ya Konde, ambako askofu mpya wa dayosisi ile, Askofu Geoffrey Mwakihaba, alikuwa anawekwa kazini, kuwekwa wakfu na kuingizwa kazini katika ibada ile ndefu. Wengine waliona kwenye mitandao, kwaya za kule zinaimba kidogo kwa urefu kidogo. Tumejaribu jaribu kuzipunguza, mimi nilikuwa naongoza liturujia, lakini zimeimba na washarika wameimba. Ile furaha ya watu wa kule Konde ilikuwa ni kubwa, huwezi kupunguza chochote. Huwezi kuwaambia kwamba jamani, labda kwaya hizi siimbe au katika ibada hii tusiwe na matukio haya. Watu wameandaa mashairi na ngonjera, ilibidi vyote viruhusiwe. Furaha yao ni kubwa sana. Tuendelee kumwomba Mungu ili kanisa la Mungu katika baadhi ya maeneo tunapita katika hatua ngumu, ili zisijirudie hizi. Na tunaona machafuko sasa yanaendelea kutulia, ili kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania ambalo ni kubwa katika dunia hii liendelee kuonyesha ukubwa wake katika hatua za utendaji wa kazi ya kuwafikia watu, na migogoro itamalizika. Tuiombee Dayosisi ya Konde na maamuzi yale magumu yaliyofanyika ambayo wengine mliyasikia katika ibada ile ngumu, ili Mungu mwenyewe akaendelee kulitetea kanisa lake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Basi niwatakie baraka za Mungu. Tunapoendelea kumtumikia katika dayosisi yetu, tujitoe kwa moyo, kila mmoja katika nafasi yake, kutoa utumishi wetu mbele za Mungu. Asanteni sana.